Thank you. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ambayo ametupea ili tukaweze kuongea pamoja, kila mmoja ambaye ananipata kwa njia ya Zoom meeting. Na hii si Zoom meeting, hii ni service ambayo tunafanya. Nashukuru popote pale ambapo unanipata na wale ambao tuko katika ibada ya leo. Ningependa kwanza kwa watu, I want first to appreciate and I recognize our bishop, Bishop Frederick, for inviting me so that I might teach this message in this church in this moment. When I am preaching, I know someone is listening to me. Najua kuna mtu ambaye ananisikia. Na pia apart from sisi ambao tuko kanisani, kuna wale watu ambao wananisikiliza wakiwa manyumbani zao. Na ningependa kitu ya kwanza ni kuambia kwamba inawezekana. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Maana hapa tumefika imetugharimu mkono wa Mungu. Hata kama tumejaribu, hata kama we have been trying our best, imetugharimu mkono wa Mungu na ni kwa mkono wa Mungu. Kwa majina naitwa Prophet Joshua, pale ambapo unanipata na wale ambao mnanipata tukiwa katika kanisani na ibada hii ya leo. Leo ilikuwa ni siku kubwa sana ambayo Mungu alikuwa ameandaa ili nikaweze kuongea na kila mtu na nimpe matumaini, nimwambia kwamba hata kama inachukua muda, hata kama imekaa kwa muda gani, hata kama imechukua kiasi gani, kuna wakati huo inafika mambo inabadilika. Kuna wakati huo inafika Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Na ndio maana siku ya leo ningependa pale ambapo unanipata, inawezekana ya kwamba hauko katika kanisani, inawezekana ya kwamba unanipata ukiwa kwenye gari yako, ama unanipata ukiwa katika shughuli zako, ama ukiwa katika biashara yako. Na ningependa nikualike tena, hata kuna mwingine ambaye anasikia hii sauti kupitia kwa radio, hata kuna mwingine ambaye anasikia sauti kupitia kwa simu, kwa ile shughuli ama kwa ile namna ambayo unanipata, ningependa tena nikualike, nikuambia kwamba kitabu, na nisome maandiko kutoka kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Nimekuja niongee na mtu nimwambia kwamba inawezekana. Inawezekana ya kwamba unauliza ya kwamba nabii unauliza nini? Nabii unaeleza nini? Nabii wa Mungu unazungumza nini? Ila wakati unasema ya kwamba Bwana ameandaa meza mbele ya machoni pa adui zangu, na mimi nimezungukwa, maadui wamenizunguka, watu wamenichukia, hakuna kitu hata moja nimefanya kinanikubali. Inawezekana ya kwamba unauliza ya kwamba inawezekanaje? Kuna mtu mahali ambaye anauliza ya kwamba nabii unasema ya kwamba kikombe changu kinafurika. Nabii unaeleza aje wakati ule ambao unasema kikombe changu kinafurika, na wakati mimi nimekosa pesa, wakati mimi hata nikianza kazi ifaulu, wakati mimi nimezunguka nikitafuta kazi lakini sijawahi fanikiwa, lakini sijawahi ona matokeo. Nimekuja nikwambia kwamba inawezekana. Na leo sitaki nitoke hapa na kitu ya mtu. Leo nasikia niachilie neema ya mtu. Leo nasikia niachilie huduma ya mtu. Kuna pastor ambaye yuko mahali ambaye ananisikiliza, labda amekuwa akianza huduma lakini imekwama, akifungua kanisa imekwama, akianza kitu imekwama. Leo nataka nikupe mafuta ya kiunabii, na hii mafuta itakuongoza kwenye maisha yako. Mafuta ile namaanisha sio ile mafuta ambayo iko katika chupa. Mafuta ile namaanisha ni ile mafuta Bwana amenipatia ili nikaweze kukupea, ili nikaweze kukutabiria katika maisha yako. Maana kinywa cha nabii ni kinywa cha Bwana, na neno la nabii ni sheria. Hii neno la nabii ni sheria, na ikiwa mtawaamini manabii wa Mungu ya kwamba kama mtawaamini itawezekana. Waandaa meza yangu mbele pa machoni maadui zangu. Nasikia siku ya leo nitabirie mtu nimwambia kwamba inaenda kuwezekana. Inaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Najua siku moja sikuamini kwamba ninaweza kuhubiri katika kanisa ambayo kama hii inahubiri leo. Unajua, apart from hawa tuko katika kanisani mnanisikiliza kwa njia ya Zoom, kuna wale wengine ambao wananisikiliza wakiwa nyumbani.
Mimi niko Kenya, Machakos County wakati huu, na sikujua kama wakati moja ninaweza hubiri kwa njia ya Zoom. Sikujua kama wakati moja vile ninaona mkikaa chini mkinisikiliza. Sikujua kama wakati moja nitasimama hapa. Ikawa siku ya leo ninaelewa ya kwamba kile ambacho ninazungumzia ni nini. Siwezi kuja hapa nisimame nihubiri ambayo ni kitu ambayo sijui. Lakini ninaelewa kile ambacho nazungumzia wakati ambao nasema ya kwamba Bwana ameandaa meza machoni pa adui zangu. Wale watu ambao walikuona ya kwamba hautaweza. Wale watu ambao waliona ya kwamba hautafika mahali. Sikujua kama wakati mmoja nitahubiri watu wakiwa Kongo wanisikie. Najua sikujua, lakini Mungu ameandaa meza. Nasikia siku ya leo nitangazie mtu nimwambie kwamba inawezekana. Inawezekana ya kwamba unanisikiliza tu. Unanipata tu ukiwa Tanzania. Unanipata tu ukiwa Uganda. Unanipata tu ukiwa Zambia. Unanipata tu ukiwa Kongo. My God. Nasikia siku ya leo nikwambia kwamba it is possible. It is possible. Unajua kuna wale watu wengine wanaonanga ya kwamba watu hawawezi fika mahali. Kuna wale watu wengine ambao wanapenda kudharau watu. Hata watu wakikudharau, naongea na mtu nimwambia kwamba hata watu wakudharau, hiyo si kitu ya kwamba ya kukufanya ukose kuamini Mungu. Sisi tumedharauliwa. Tukifika hii level ambayo tumefika, tumepitia shida. Kama mimi, kama ni shida mimi nimepitia. Lakini kama si kwa mkono wa Bwana hatungekuwa hapa. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo ningependa kumshukuru Mungu, mtazamaji wangu and my listeners. Na kitu ya kwanza ningependa tu ujue ya kwamba inawezekana. Kikombe changu kinafurika. Kikombe chako, kikombe chako, kikombe cha machungu kikaondolewe. Kikombe cha mateso kikaondolewe. Kikombe cha shida kikaondolewe. Hata yule mtu ambaye amengojeka anaona ya kwamba amepika mwisho. Mimi nimeona Mungu akitenda. Mimi nimeona Mungu akitenda na nimeona Mungu akinitumia kusaidia watu wengi sana. Na ndiyo maana wale watu ambao hawanielewi hawawezi nielewa. Maana Yesu wakati ulifika Simoni akawa na sherehe. Na wakati Simoni alipokuwa na sherehe alimualika Kristo ili wakule pamoja katika nyumba yake. Lakini kitu ya kwanza Simoni hakuelewa ya kwamba huyu mtu ambaye amemualika ni mtu aina gani. Alijua ya kwamba huyu ni Yesu, lakini hakuelewa ya kwamba huyu mtu ambaye yuko naye ni nani. Hakuelewa ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa naye ni mtu ambaye angesamea dhambi zake. Ni Mungu ambaye ako na uwezo. Hiyo ya kwamba mwanamke ambaye aliyekuwa kahaba, mwanamke ambaye aliyekuwa kahaba kama wale makahaba ambao tunawajua, kama wale watu, akauliza nitafanya nini ili Yesu anisikilize? Nitafanya nini ili Yesu anikubali? Maana mimi ninajiona ni mwenye dhambi. Mimi nimejiona nimekosa. Mimi nimejiona hakuna kitu ambacho nimekuwa hakuna kitu kizuri. Watu wananijua. Watu wakiniona wanasema ya kwamba ni mimi huchukua mabwana zao. Watu wakiniona wanaona mimi ni kahaba. Lakini nitafanya nini? Yesu atanionaje? Mwanamke akatafuta njia ile ambayo ataenda mbele za Mungu. Na alipofika kwake akanyenyekea na akaomba na akalia. Machozi yake ikilia ikitiririka miguuni pa Yesu, akitumia nywele yake kuyapanguza. Unaelewa wale wanawake ambao wananisikiliza na wale wanawake ambao wako katika hii kanisa ya leo wanaelewa ya kwamba ile gharama nywele ya mwanamke iko, lakini yeye hakutaka kujali, akatafuta mafuta mazuri ya manukato ili Yesu amkubali. Lakini Simoni hakuweza kuelewa. Na naongea na mtu, wale watu ambao wananisikiliza mara ya kwanza, mimi nimekaa hapa Kenya na mimi niko Kenya. Najua watu wengi ambao wananisikiliza hawako Kenya. Ndio maana nabii akubariki kwa, lakini nasikia niseme ya kwamba inawezekana. Kuna mtu hapa anauliza ya kwamba nabii unaeleza nini? Inawezekana. Inawezekana. Hiyo shida unaona ikikushika inaweza kuisha jameni. Si umwamini huyu Yesu siku ya leo. Akatafuta namna. Simoni hakuelewa ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa na yeye ni mtu aina gani. Hakuelewa ya kwamba huyu ni Mungu. Hakuelewa ya kwamba huyu ni Mungu.
ambaye ako na uwezo wa kusamea. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba wakati mwanamke alipokuwa akilia, akipiga magoti, akilia, akinyenyekea, wale watu ambao walikuwa wamealikwa na Simoni na marafiki zake waliweza kuulizana maswali. Kwani huyu kama angekuwa nabii wa Mungu angetambua ya kwamba angetambua huyu mwanamke ni nani, angetambua huyu ni kahaba, angetambua huyu ni mtu wa aina gani. Lakini Simoni hakuweza kuelewa ya kwamba huyu ni Mungu, na Yesu alijua ile mawazo ambayo alikuwa nayo, akamwambia kwamba huyu amefanya kitu cha maana na akasamehewa hapo hapo. Unajua hakuelewa. Ndio maana mimi nimekaa na watu na wale watu ambao wamesaidika, si wale watu ambao ninawajua. Huwa nasikia simu zimetoka mbali, nashangaa, haya, oh my God. Mtu anasema kwamba pastor, tulikuwa tunahubiri ukasema mtu ashike redio yake, mtu ashike TV yake, mtu aweke imani. Pastor ukasema mtu achukue maji aweke kwa kikombe, na nikaomba wakati amekunywa. Niko na ushuhuda mwingine nilipata jana. Jana nilikuwa kwa Zoom meeting. Kuna mwanamke tuliomba, alinipigia simu akaniambia, man of God, wakati umesema ya kwamba kila mtu achukue kikombe aweke maji na aombe, wakati ulipoomba nikiyakunywa, Mungu wangu ulisimama na ukawacha kuuma. Mungu ulikuwa unauma. Yaani imani. Mungu ukasimama na ukaacha kuuma. My God. Leo nataka uamini Yesu akukomboe, Yesu akufungue, Yesu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu awatetee na Mungu awabariki sana. Ningependa kushukuru sana Bishop for inviting me in this church today. I am totally happy. Nimefurahia sana. Wakati ambao nilikuwa nataka kuwa mtu mzuri, nilitafuta watu wakubwa wanisaidie, lakini hawakunisaidia. Nilitafuta watu wa serikali wanisaidie, lakini hawakunisaidia. Nilitafuta mabishop wengi sana wanisaidie, lakini sikusaidiwa hata mmoja. Lakini nilielewa siri, nikajua kwamba ninahitaji kumtafuta Yesu. Wakati nilipomtafuta Yesu, maisha ilibadilika. The life changed. Na nikajua ya kwamba unahitaji Yesu katika maisha yako. You need Jesus in your life. You need to accept Jesus in your life to take over your life. To take over your life. Bishop Frederick, thank you for inviting me. You need to invite Jesus in your life. Reverend Monica, you need to invite Jesus in your life. And your life only, only, only. Maisha inabadilika. Nataka nibariki hii kanisa kwa ajili ya kunialika hapa. Baba, nashukuru sana kwa ajili ya msikilizaji na kwa ajili ya kanisa hii ambayo ninahubiri, ambao wameona maana yangu na wakaniita ili niwahubirie kwa njia ya Zoom. Ninaomba Mwenyezi Mungu uwabariki, uwatetee. Hii kanisa ikapanuke, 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 ikapanuke. Ninafungua mlango wa kwanza na mlango wa pili na mlango wa tatu na wa nne na wa sita na wa saba, wa nane pakose mahali pa kuweka, maana Bwana kile utawafungulisha kitawezekana. In Jesus name. Thank you for tuning on wherever you are watching me. Nimeshukuru sana na wale watu ambao walikuwa wananisikiliza kwa njia ya Zoom, pamoja na kanisa hii yetu ya Frederick na pamoja na Mama Monica Reverend. God bless you. I can't fail to appreciate, I recognize the anointing so much. May God bless you. Ningependa, sijui nitakuwa kesho ni Sunday, kesho ni Sunday, kesho ni Sunday. Wale watu ambao wananipata kesho nitakuwa na ibada kuanzia saa 2 usiku, kuanzia saa 2 usiku. Ile ibada ya one on one mnaweza ingia, tunaweza ingia, tunaweza ingia. Pia kile kitu ingine na avoid conmen. Kuna watu wanatumia majina yangu kwa mitandao, wanajiita Prophet Joshua. I'm not the one. I'm not the one. Nambari zangu ni ile tu kwa screen. Namba zingine hizo sio zangu. Avoid conmen, avoid to be cheated. Chunga sana usidanganyike. Chunga sana usidanganyike. Chunga sana. Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Chunga sana, chunga sana. I think nimeshatolewa kwa kanisa. Zoom ya kanisa imezimwa. Saa hii naongea na wale watu wengine ambao walikuwa wananipata. Ningependa tu ualike watu watatu, watu wanne, waambie kwamba to join me in my Zoom meeting. Automatic tumekuwa na partnership ambao wamekuwa wakisimama na sisi, Ndio maana nasema ya kwamba imetugharimu mkono wa Mungu, imetugharimu mkono wa Mungu, na sijui itakuwaje, sijui vile itakuwa, sijui vile itakuwa. The program is tight, the program is tight. Ningependa nitaongea na pia nitaongea in case wale watu ambao hawawezi kuona zile data ambazo zinatumika hapo kwa media. Ningeomba, ilikuwa ninatarajia.